Hapana ndugu yangu.
Mwili wote wote unaniuma.
Wewe unasema wewe tu. Mimi je, huu mgongo kama sio wangu yani.
Hivi Nuru, ni nini hichi?
Mimi sijui tu tumepigwa na kitu gani kile.
Aisee, tumepigwa na kitu kizito.
Kwanza Lameki, hizo nguvu za kutukomesha vile amezitoa wapi? Ndio nachojiuliza.
Hapo mimi ndo ninaposhangaa. Kazitoa wapi?
Maana kama bomu, yani kama bomu katurushia yani. Sio kwa kutupwa kule.
Hivi ni nini?
Mimi najua. Hata najua kilichotukuta. Yaani hapa najiuliza maswali. Nini kilitukuta mpaka kutupwa kote kule kutoka kule chini?
Mimi nakataa ndugu yangu. Au mimi na wasiwasi.
Wasiwasi gani?
Au nguvu za Mungu?
Hapana. Nguvu za Mungu? Hapana. We sio kwa bomu lile. Yaani balaa.
Hata mimi nakataa kwamba nguvu za Mungu.
Yaani tumerushwa kutoka huku bondeni mpaka sio hali ya kawaida nice.
Sikia. Yule mganga yule Boni na wasiwasi alirudi kwa yule mganga wake kwa Boni.
Yule mganga wake wa kule bondeni.
Boni.
Inawezekana.
Sasa nikwambie kitu. Tumfuate Boni ndio tukamdhibiti.
Boni ndo akwenda kumdhibiti.
Haiwezekani ndugu yangu. Tuzalilisha hivi.
Yaani tudhalilike sisi watu wakubwa tudhalilike mchana kweupe.
Hapana, hapana. Yaani kutuchosha hivi mili inauma kama sijui kitu gani.
Yaani mgongo mimi kama unataka kuachana na nani? Na kiuno.
Mimi ndo usiseme ndugu yangu hapa nilipo hata sijui nikuelezeaje jinsi ninavyojisikia. Yaani kama vile sijui kanipiga na kitu gani, bomu si bomu.
Sasa wewe kurushwa kote kule tunakoseje kuumwa miili?
Yule mtoto yule kijana yule.
Yaani hapa kisemacho wewe, hapa tumfuate nani? Yule mganga wake yule. Kule kule tutakutana naye.
Kwa sababu ukisema ni nguvu za Mungu mimi nakataa. Yule nguvu za Mungu azitoe wapi?
Sio nguvu za Mungu. Yule
Mimi nakataa. Yule kuna uchawi kaongezewa.
Na kwanza yule ni mtu wa kwa waganga. Hizo nguvu za Mungu azitoe wapi?
Wapi?
Yule amezoea kwa waganga kuzunguka zunguka. Kwa hiyo tumfuate
Sasa kama mganga ndo yule, mbona dawa yake ndogo? Yaani nakwambia tunahakikisha shogangu tunamkomesha, yani tunamdhibiti yule. Na tukishamdhibiti sasa, yani huyu kijana ikiwezekana tumle nyama. Haiwezekani nakwambia.
Yaani yule mbona Yule mbona kwetu si mtoto mdogo?
yani amelianzisha. Alafu ni mtu ambaye hasikii, kila ukimuonya haelewi. Nini?
Umeona? Sasa Tusichoke, tusikae kimya.
anapenda sana kutufuatilia.
Tumfuate.
Mimi naona twende muda huu. Wewe unaonaje?
Hasa Yaani bila kuchelewa.
twende. Tena tukamfanyie vurugu ikiwezekana.
Yaani kama alikuwa hajatujua vizuri, leo ndo atatujua sisi kina nani.
Twende.
Kama ukinuna nuna ipo siku utacheka. La kunifanya hauna.
Afadhali tumekuona.
Kuna shida gani?
Tulikuwa tunakuja huko kilingeni kwako.
Kufanya nini? Mna shida gani?
Tuna shida Boni.
Tunajizima data. Tuna shida gani wewe si mganga?
Kwa hiyo kama mganga kila siku kwenye vibanda vya watu, kila siku kwenye vilinge vya watu. Semeni shida yenu.
Sasa kama tuna shida tusikwambie Boni.
Sio kila siku mwenzangu.
Kwanza umependeza ndugu yangu. Vipi kwa nini unakula ubwabwa?
Kwa hiyo mtu akipendeza anakula ubwabwa.
Kwani sio kawaida yako?
Yaani tumezoea kukuona na ile miguu yako meusi ile. Sasa umependeza leo tusikwambie Boni.
Midango mubashara. Semeni shida yenu.
Hivi? Siku mbili tatu hizo umeonana na Lameki?
Ilo transformer. What? Tafuteni mwa kumuangalia so ilo transformer. Si mnanielewa?
Mbona tukuelewe?
umeshtuka tulipokutajia Lameki?
Aka! We! Kilichonikuta juzi hapo saizi niko kama mshikaki hapa. Nikipita nanukia.
Hebu tueleze vizuri.
Usiniguse.
Transformer hiyo vipi?
Nikueleze nini?
Tunataka kujua ana transformer kivipi?
Wewe kama nani?
Kile amekufanya nini Boni?
Hasa amenifanya vipi ndo hadharani kweli jamani? Kwa hiyo hata ukifanywa mama.
Ndugu yangu ndio.
Mimi nimekuita hapa yote kwa yote, nimekuja kukupongeza kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa niko gizani kabisa. Umekuja kunifanyia kitu kikubwa ambacho hata mimi mwenyewe sijatarajia. I say, yaani kumbe kumtumikia Mungu inalipa namna hii.
Shida wewe Lameki, wewe ni mbishi. Yaani wewe ili jambo umefanya limekuwa refu sana kwa sababu ya wewe. Lakini laiti tungekuwa tumelifanya vile nilikuwa nakwambia muda wote, kipindi chote kile, wala usingekuwa umepitia mateso haya.
I say, yani sasa hivi kila nikipita sehemu naogopwa. Yaani mpaka wabaya wangu nawaona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Sio kiroho. Kwa macho ya nyama nawaona kabisa, naona kabisa yule ni mbaya wangu. Nawaona na nitawakomesha.
Na wale akina bibi.
Yaani kabisa kwa macho yangu nawaona, kwa macho ya nyama sio kiroho. Yaani nyama kwa nyama nawaona hao wanakwepa.
Na wale akina bibi.
Hao hao.
Sasa wewe nikwambie kitu. Sasa hivi wewe tulia tu katika nafasi yako. Mtumikie Mungu na hiyo ni kidogo sana. Hiyo na bado.
Yaani sio kwa mbele nakoenda mimi kama Mungu ndo ana nguvu hivi, nitakuja nifungue kanisa. Kabisa.
Lameki, unajua nakwambia kitu? Wewe ndugu yangu wewe una karama ya uchungaji. Maana kupokea upako kwa namna ile na ni kwa kiasi kidogo. Yaani na imekaa inavyostahili sio kitu kidogo.
Na mimi naona kabisa ninakoelekea nitakuja kuwa mchungaji kwa sababu haiwezekaniki. Yaani mpaka watu wananiogopa kabisa, yani nimekuwa fire.
Yaani wewe Mungu sasa umejua watu ambao wanatokaga wanakuwa, yaani mtu anakimbilia uchungaji hajakumbana lote ya duniani, anakuwa akiingia kwenye uchungaji bado anakuwa analegalega. Lakini wewe ambao yamekumba ya duniani alafu leo unaingia kwenye uchungaji, lazima usimame hivi.
Yaani nimekwepa mishale mingi sana huko. Yaani sasa hivi najikuta nalala salama kabisa, nalala vizuri, naamka vizuri. Yaani mambo yangu najikuta kabisa tayari yapo kwenye mstari.
Ndoto baya hamna tena.
Hakuna ndoto mbaya sasa hivi.
Wachawi kunyonga nyonga.
Hakuna cha kuota unakimbizwa wala sio umelala makaburini wala sio umekufa. Sasa hivi mambo safi.
Rudi sasa.
Yule mchungaji kiboko sana yule.
Sasa wewe ndio uwe karibu. Sasa nilisema kanisani kama kawaida. Wewe usiwe mbali sana kanisa.
Kesho kuna Jumapili tunaenda kanisani.
Na sawa, usijiweke mbali na Mungu.
Mimi ndo nitakupitia wewe. Sasa naenda kanisani najiwekaje mbali na Mungu?
Natapatapa kuambiwa sikupata. Matufaa kupata kushapata. Nikupi pole na kuangulia.
Afadhali. Mganga bora hata nilivyokuona.
Mnaniandama mara kila nitakapopita. Afadhali nimekuona, afadhali nimekutana na wewe, afadhali imekuwa hivi. Kwani kitu gani?
Jamani, sawa si mganga.
Kwa hiyo kama mganga ndo mnaendea muda wote, muda wote mnanitafuta nyie tu.
Ukiona wewe mtu maarufu.
Ai! Sema shida yako.
Sasa mbona Lameck mimi bado namuona? Mimi nilikutuma kazi gani wewe?
Mimi mwanzo kazi yako imenishinda bibi. Yaliyonikuta Mungu mwenyewe hata kuyajua hayajui. Hajawahi hata kuyaumba. Si unanielewa?
Sasa nakuelewa vipi? Mimi nimekwambia umuue yule, mimi bado namuona tu mtaani.
Wewe ungeiweza hiyo kazi, wewe kuua unaweza. Kuua unaweza na kuuliza.
Mimi sio mganga.
Ai! Mipua ng'ee kama sikia harufu mbovu.
Yamekuwa hayo tena.
Ndio, mnanichefua.
Mganga, mimi yani nilivyokupa maokoto yote yale, alafu wewe unakuja kunijibu hivyo.
Mimi makokoto yako nishalia. Makokoto yako nishachanganyia zege.
Maana namkuta Meleki yani Lameck yani kafurahi kabisa yani mtaani eh.
Na wewe upendi.
Mimi sipendi yani hata kumuona mimi sitaki. Yamekuwa hayo tena.
Ndio, mnanichefua. Kundadaliza mtoto wa mwenzenu, sina cha kupumzika, sipaki mkorogo kankaa. Si dangi, sijiangalie kwenye kioo. Muda wote afadhali, muda wote afadhali. Si yani lini ataisha?
Sasa mimi nimekwambia muue yule, mimi simuone tena.
Bibi, hapa kuna option mbili. Mimi kuua siwezi. Bibi wewe unaona kuua rahisi? Si unaona kuua rahisi?
Wewe si mganga?
Sasa ndo nakwambia hata kama ndo mganga, uganga mwanzo nishaacha na kilinge nishauza. Mapema tu. Hela napakia mkorogo. Cha kufanya wewe, cha kukushauri. Nenda kanisani kamwambie mchungaji bwana, muombee maombi, mpige maombi Lameki afe, atamuua na atakufa. Si unanielewa? Imeshindikana, nenda msikitini bibi. Kuna shehe pale, kuna mashehe wale ugwadu ugwadu wale. Mwambie bwana ustazi mfanyie si kisomo huyu bwana Lameki afe, atakufa. Si unanielewa?
Unaenda kwenye dini tena?
Mambo sasa hivi yakishindikana kwa waganga nenda kwenye dini. Yanawezekana. Kwa Mungu hakushindikani kitu.
Dini sasa. Wewe si umechukua nini umechukua wewe maokoto yangu wewe.
Ah, Sasa kama nimechukua maokoto, maokoto mambo yanafanyika sasa hivi ya kutakata. Maokoto ndo kama unavyoniona ninang'alishwa. Na maokoto akimkorogo cha 15,000 waka. Mambo ngai ngai, nina safari zangu.
Kwa hiyo mimi nimekupa hela zangu ndio hivyo tena imekuwa hivyo.
Bibi nenda kanisani au msikitini nimekwambia.
Mimi huwa namtegemea mganga, sasa kwenye dini tena mimi naendaje?
Maana mganga ndo alokuumba. Kaa hivyo hivyo, uso kaa jiwe. Umekomaa.
Jamani, afu wewe mganga wewe umeshakula hela zangu.
Uko kama siso.
Kumbe waganga wa mjini hapa matapeli. Oh, huko tena naenda mimi nafuata nini? Yaani umenichanganya.
Hodi. Mganga Boni. Mganga Boni. Kwamba sikii. Lakini hapa mbona yapo hapa? Mganga Boni.
Ya, kitu gani? Kitu gani? Mtu asikae katika na kioo.
Boni. Mbona hivyo Boni unatokea kwa ukali namna hii Boni?
Aka jua kali lazima nitoke kwa ukali.
Usifanye hivyo Boni bwana. Haujui tumekuja tuna shida gani wenzio.
Nyinyi kila siku mmalizi shida, na semeni mna shida gani?
Kwani Boni, wewe unakuwaga na wazimu sometime?
He, yaani mmekuja kwangu na bado mnanitolea maneno machafu. Pata washinda.
Yaani kuna muda mstaarabu, kuna muda akiamua kutoa maneno ya shombo, yani Boni, usifanye hivyo Boni.
Si wageni tumekuja jamani. Watakiwa utupokee, utusikize shida zetu. Wewe ndio kwanza umekuja na maneno ya ukali. Kwani tushakufanya kitu wewe?
Hapo kwenye kunifanya kitu. Hamuishi shida.
Tuachane na hayo Boni.
Ehe.
Kilingeni vipi? Hufanyi kazi siku hizi? Maana tumepita pako papo tu.
Ha! Wewe mwanzo mimi kilinge nishauza. Nimeuza asubuhi kama supu. Sijataka mambo ya kuchelewesha.
Toka lini?
Toka lini? Hiyo haiwahusu. Kilinge mimi nishauza. Mambo ya uchawi mimi sasa hivi kuloga hapana.
Maana tumepita kweli panaonekana kama hapana, yani hapajakaa kama kuna huduma zinatolewa Boni. Vipi kimekukuta kipi ndugu yangu?
Kimenikuta kipi vipi?
Mpaka umeamua kuacha nani uganga?
Maamuzi yangu nimeuza kilinge.
Jamani.
Kuloga mimi sasa hivi sitaki. Mambo yangu sasa hivi mimi aka kanisani naenda kuchukua upako sasa hivi kudanga. Si mnanielewa? Sasa
Boni. Boni. Boni umeanza lini wewe Boni ya mama?
basi ngoja kwanza tusaidie tusaidiane kucheka. Nisi mnacheka.
Jamani.
Kilinge nimeuza, hamnielewi?
Boni umeuza kilingi?
Kilinge nimeuza, nimechoka kuloga. Siku zote kuloga tu mchana, asubuhi, usiku kuloga. Nimechoka kuloga sasa hivi mambo ya dhambi mimi aka, mambo ya nadanga.
Sasa unaishije?
Wewe Boni umeamua wacha uganga kweli uanze kudanga? Ndugu yangu, au kiama ndo kimefika?
Kiama kimefika. Kitoleeni jamvi kikae.
Mimi naona kiama kimefika. Boni
Kitoleeni jamvi kikae.
wewe kuacha uganga wewe? Kweli hichi kiama.
Sasa hapo cha kufanya labda ngojeni niwashauri kitu.
Huu mwisho wa
Mpige kama zile ananado sijui nini wanaita zile. Nini hizi? Kubeti. Kama kanisani au msikitini muende, achaneni na mambo ya kichawi chawi. Mnafanya kazi ya kukomaa tu. Watoto wadogo.
Si tuache uchawi.
Boni.
Inawezekana kweli?
Hivi tunawezaje kuacha uchawi kwa mfano?
Hamwezi.
Sisi yani uchawi ulipokuwa mtamu hivi.
Uchawi mtamu eh.
Yaani tu tunavyoogopeka. Leo hii tuache uchawi kweli?
Yaani tushauri kitu kingine chochote, lakini habari za uchawi.
Haya, lakini mimi yangu ni hayo. Nendeni msikitini au kanisani, mwacheni, achaneni na hayo mambo.
Kwani umepatwa na nini wewe?
Haiwahusu.
Hivi kweli kumbe yuko serious. Mimi najua tu masiala yake. Boni.
Watakuwa kuna mtu anamtibia ndani bwana.
Bwana, nendeni bwana.
Au kilingo umehamishia huko ndani?
Mnataka kazi ya kunidadaliza sasa, natoka jasho, nataka nikapake mkorogo. Nendeni.
Mkorogo tena?
Basi tuondoke shoga yangu. Kama kweli unaenda kanisani au msikitini? Sijui. Kwa heri.
Aya, si twaenda.
Cheka walivyokomaa. Kama vigogo vya bucha. Miguu mano. Utafikiri mnakunyaga kwenye matuta. Ovyo, uchawi tu.
Tilo.
We Tilo. Tilo.
Karibuni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, mnakuja kwa mtu na magazabu hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Ndio, mimi si watu wa Mungu. Au umejiumba tayari umefika hapa?
Yaani wewe ndio chanzo cha mambo yote. Wewe kutuharibia si kazi zetu. Unawashawishi watu waende kanisani wewe.
Mimi ni njia ya kufika mbinguni.
Wewe ni njia eti. Kwa hiyo unasababisha wewe ndio chanzo cha yani sisi kazi zetu kutokwenda kwa ajili yako wewe. Yaani unawachukua watu unawapeleka kwenye maombi ili iwaje?
Sasa nayo ni kazi.
Ni kazi.
Napaswa iheshimiwe.
Hivi wewe
Kazi ya Mungu sio.
Kwa sasa hivi kanisani ndio kunakupa jeuri, si ndio?
unajielewa kweli?
Mimi anayenipa jeuri ni Mungu, sio binadamu. Yaani jeuri zote ni Mungu, maana na pumzi ya bure.
Kwa nini unawashawishi watu waende kanisani? Kila tunalofanya linashindikana. Kila tunalofanya linashindikana. Tumekuja kubaini ni wewe, wewe ndio chanzo cha mambo yetu kuharibika.
Kwa jinsi mlivyokuja hata leo na mpango wa kuwashawishi na nyinyi mje kanisani. Karibuni.
Sisi
Nyie ndio.
Sisi twende kanisani.
Utushawishi twende kanisani.
Ndio.
Sisi.
Ndio.
Hivyo unajitambua unachoongea? Unajielewa unachoongea?
Alafu mbona mnakuja kwa mtu kama mmekuja kuzima moto? Ukija nyumbani kwa mtu kuna taratibu zake. Nendeni kwa taratibu nyumbani kwa mtu. Hapa sio kwenu.
Sisi hapa tumekuja kwa moja tu.
Moja.
Tunataka kukuonyesha sisi ni wakina nani.
Mimi.
Wewe ndio wewe.
Yaani kama hutujui, sasa leo utatujua sisi ni kina nani.
Mimi.
Ngoja tumuoneshe kuwa sisi ni kina nani.
Baba, katika jina la Yesu.